Oi, mambo vipi ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Shineda himself na leo niko na Ibraah kutokea Konde Music Worldwide na bodyguard wake kule nyuma usimsahau. Ndio mtu pekee ambaye anachukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story. Bana, inakuaje?
Fresh kabisa bro.
Kama kaa.
Yeah, safi kabisa.
Kutoka mwingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani Ibraah, hapa katikati kumetokea mambo mengi, makiki makiki mengi, skendo skendo nyingi, maneno maneno mengi. Emna tusikie kutoka kwako. Unazungumziaje yote yaliyotokea?
Mimi naweza nikasema mimi sio mtu ambaye anapenda kiki, lakini kwa upande wangu watu wengine wamechukulia labda mimi na follow kiki. Mimi sio mtu ambaye anapenda kiki na sio mtu ambaye anapenda sijui nikiona sijui watu wanasema sijui ingi trend. Mimi nimeingia trend lakini hata kuposti sijaposti, sijui niko trend, sijui niko nini. Naona ni kawaida kwa sababu mimi tangu natoka nimekutana na hivyo vitu, sijaingiaga trend, sijaifanya nini, lakini nilikuwa naona kwangu ni kawaida kwa sababu muziki wangu ndo unaishi. Muziki ndo kila kitu, sio leo umeingia trend una diss tofauti, unaongea vitu tofauti tofauti, sio inakuwa sio vizuri. Na kwa upande wangu naweza nikasema siwezi nika follow kiki sababu naamini kilichonifikisha hapa sio kiki, ni mashabiki zangu wamependa kazi yangu mpaka kufika hapa. Mimi nilifanya vile vitu kwa sababu kwa kuona kwamba kwa upande mwingine haiko sawa. Yes. Yeah.
Hapo hapo kwenye trending, unaamini msanii mzuri au mkali yule anayefika trending au views wake wengi au ambaye anaandika ngoma nzuri ambayo itaishi, au unampima vipi msanii wako mkali na mzuri zaidi?
Msanii mkali ni msanii ambaye ameandika mashairi mazuri. Msanii mkali ni yule ambaye anaandika kitu kinamtachi mtu, mtu akisikiliza anajua kabisa yes, huyu kaimba, huyu kafanya hichi. Yeah. Ndo msanii mkali. Yeah.
Watu ambao wana tofauti na bosi wako Harmonize, unahisi wanaweza kukaribia kibiashara kwenye upande wako wa muziki?
Hiyo ipogo tu kwa sababu kwenye biashara kuna fitina, kuna figisu, kuna kila kitu. Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hivyo vitu vipogo. Na mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu aninyoshie njia yangu kwa sababu sihitaji kuwa na maadui, na hata nikiwa na uadui na mtu mimi hainisaidii chochote. Yes. Nilifanya kwa sababu mimi ni mdogo wake na nimeona ni attacks ambazo hazina maana. Watu mara leo wanamposti huku, mara leo kafanya hivi. It means kwamba wanahitaji kuharibu kitu ambacho anacho, wanahitaji ina maana unajua unapomzungumzia Harmonize unamzungumzia Ibraah. Kwa sababu usingemjua, yani ukimzungumzia Harmonize unazungumzia Konde Gang, yeah, na Ibraah. So kwa upande wangu mimi niliona haiko sawa. Sababu huwezi kumzungumzia Harmonize vibaya, ina maana Harmonize likimtokea la kumtokea ni sawa nazurika na mimi pia, kwa sababu lebo ni moja, ni kama msanii mwenzangu, lakini pia ni kama kakaangu ambaye ananifunza vitu vingi katika muziki na maisha ya kawaida. Yeah.
Nimeona comment pia baadhi ya mashabiki wa timu fulani wanakuattack sana, wanakushambulia sana Ibraah, sana bado mdogo kwenye game, hata rekodi ya mtu fulani hujafikia, unaanza tena kuponda watu. Unaizungumziaje na hili?
Sasa kwani utoto ni nini? Yaani mtoto hatakiwi kuongea ukweli? Mimi nikuulize wewe, mtoto hatakiwi kuongea ukweli? Tuweke utoto pembeni tuangalie ukweli ulipo. So mimi sioni kama kuna utoto. Utoto kwani utoto ni nini? Mtoto sio binadamu. Tumeona lazima tuongee kitu ambacho kipo. Yeah.
Ilikuumiza kwa kiasi gani kuona bosi wako anashambuliwa kiasi kile?
Umiza kwa kiasi kilichoniumiza. Yeah, yes.
Umejifunza nini kati ya yale?
Nimejifunza kwamba dunia ina upande wa kwanza na wa pili. Yeah, kwamba iko kulia na kushoto. Yes.
Wale wamekosana, itatokea sasa maybe wamepatana, yameisha kwa upande wako, na wao wanataka wamalize kati.